A very beautiful Tujulishane Thursday. Mtu ni kutu, yani tuambiane Thursday.
Tujulishane. Watu wa ng'am.
Watu wa ng'am, watu wajuane. I don't know if you've seen the hashtag going around. Yeah, Tujulishane Thursday. It is heavily on Twitter, and these guys have just taken it to themselves to make sure that each and every single day they have something that they are pushing, issues about the society. Like today, the biggest issue they were talking about is maternal health. Ladies and gentlemen, we'll be talking about that in a very, very deep way later with Nonini, who's always been there to champion some of these things that happen in the society. I can see the hashtag Tujulishane Thursday maternal health. You can call the toll-free number of 808 00722 220 so that you can be able to talk to a few people in their call center to be able to talk about some of these things that happen in the society. We will be talking and touching about maternal health. That will happen later in the day. Ladies and gentlemen, this is one of the conversations that I've been waiting for a very long time. This one guy that has 9 lives in the entertainment industry. When you think that Nons is dead, that is when Nons come back bigger and better. It doesn't come better than this. This is Jalango TV and this is BongaNaJalas, hosting the legend himself, Nonini, or Herbert Nakitari.
Uzito.
Ngumi Mbwekse.
Mbwekse.
Hosting Herbert Nakitari, or otherwise, as most of you know him, is Nonini. Sanitize baba kabla tuanze.
Buda, buda, vile inafaa, vile inafaa.
Na naona uko mamask mbaya.
COVID iko buda. Unajua sijui kunaendaje, COVID iko. Mi niko paranoid tu.
COVID iko sana.
Iko eh.
Iko sana, COVID iko sana.
Niko paranoid, niko paranoid.
Italy.
Tumesanitize eh.
Iko Italy.
Naweza chuja.
Chuja buda ndio uonge fiti.
Haina pressure.
Sasa umeweka mask unaongea kama witness wa ICC.
Iko sawa.
Buda karibu maze.
Asante Jalas. It's an honor, it's an honor.
Maze. It's been a big, big, big honor for you, for us to have you here.
Yeah.
Maze, imekuwa ni conversation moja nimekuwa nikisema lazima, lazima tuta have.
Inabidi.
And what a better time when you are just about to release your new album, bro.
Inabidi. Yes, I.
Tell me about the album, bro.
Album, that's my fourth studio album.
Fourth studio album.
Fourth studio album. Na feel bado nime procrastinate. I'm supposed to be on my sixth or seventh.
Okay.
Yeah, nilikuwa nimejipatiaga goal like every year I'll be dropping an album. But life happened. So hii album may take quite some time for me to drop it tomorrow. It's quite instrumental, yani.
So tomorrow is the big day.
2nd October, it's going live. It's going live everywhere.
It's going live everywhere, on every single channel.
Yeah.
How many songs in this album, bro?
17 albums.
17 songs.
Seven, oh, 17 singles, sorry.
So, singles.
Yes.
How many collabos?
Collabos pale niko na wasanii karibu wa sita. But nimepatia pia leeway some upcoming guys, some guys on my record label, pia watu weze kuwajua. Mwaga na drag watu tunaenda nao.
Wow, uko pia na record label.
Yeah.
Wow.
Yeah.
So ulitoka Calif ukajicreatia yako.
Kitambo, kitambo gani buda? Kitambo sana.
Mgenge Trome inajitaje?
No, my record label nina mbili. Nina Buffer Music Group that I run for upcoming musicians.
Mbili.
Alafu nina ingine inaitwa Prohabo. Prohabo has been there from way back.
Ah, Pro Habo mi hiyo nao najua.
Yeah. Prohabo, yes.
Aha.
Yeah.
So which one is releasing which one is releasing this album tomorrow?
Prohabo inaanguka na Prohabo. Yes.
Pro Habo.
Yes.
Bro, it's been a long journey.
Entertainment. Imekuwa noma yani, I'm humble kuwa hapa. Ni jaja, ni God. Because not many are still here in the industry, you know.
How many years in the game, bro? From single, the first single to leo ni kama miaka ngapi?
First single ilikuwa 2001.
2001.
So mi napiga 19 years in the music industry.
19 years.
Yeah.
Wow. It just looks like it was just the other day.
Man, imagine yani unaweza kumbuka hizi vitu zote zimefly.
19 years zimeenda tu hivi. Wow.
Buda ni noma, lakini ni jaja. Grace yake ni noma.
Nikiona venye ulikuwa umekonda hizo masiku ndani ya majinsi kubwa kubwa mazee.
Kubwa eh. Hizo jeans ni boy fulani alikuwa atutengezeaga. Alikuwa aitwaga Geraldo.
Geraldo.
Geraldo alikuwa kijana wa Huruma. Sasa alikuwa na macherehani zake. Me, I'm always buy Kenya, build Kenya. That's why utaona Mgenge True, that's why utaona Navaizi from way back till today.
Till today.
So Geraldo ndo alikuwa atushonea hizo majeans kubwa kubwa hizo.
Alikuwa ni boy ako pale mtaani ama?
Huruma anajua kushona majeans.
Kwa nini tuende wadhi? Tunaambia Geraldo tengeza jeans.
Tengeneza.
Atengeneza. Tunaivaa proudly.
Bro, yani unajua story yako ni story kila mtu amekuwa kingoja, bro. Kwa sababu swali ni moja.
The kazi.
Swali ni moja, bro. Day yako ya kwanza kuingia Calif, mulipatana na Clemo wapi? Na ulijuaje uko na hii talent, bro?
Da, hizo ni swali mbili ndazitackle hivi. Day ya kwanza kuingia Calif ni boy wangu alikuwa aitwa Tito.
Tito.
Tito tulienda chuo na yeye Rescos, Primo, Rescos Primary School.
Rescos.
So Tito alikuwa neighbor wa Clemo. Calif venye iko kuna ma A, kuna ma block A, kuna block B, C na D. Mimi natoka block B za Calif.
Okay.
JuaCali anatoka block C, Clemo anatoka block D. So tulikuwa tunaonanaga lakini hatujaifanya job. Clemo alikuwa na studio way before even Calif. Walikuwa na studio ilikuwa inaitwa Scratch Records.
Scratch Records.
Nilikuwa naonaga tu, naona wale mavijana. Alafu unajua ukiona studio mademo wanawapenda. Sasa mimi sikuwa mtu wa mademo, nilikuwa mtu wa marege.
Au kwa mtu wa madem?
Zi, buda nilikuwa mtu wa reggae mbaya.
Okay.
Naona hizi maraundi za mapicnic za maweekend hizi haziwezi. Siku moja Tito akaniambia come nikupeleke kwa Clemo. But Clemo nilikuwa najua madhake alikuwa ananifundisha primo. Sister Clemo nilikuwa naye primo pia, alikuwa anaitwa Sylvia.
Ngoja ngoja. Mother Clemo alikuwa ni mwalimu wako.
Alikuwa mwalimu pia.
Na wewe ulikuwa na Sister Clemo shule.
Yes.
So Tito akakwambia ebu wacha nikupelekee hizi raundi za picnic sasa.
Sasa Tito alikuwa na rogaga, alikuwa na rogaga F2. Na kina Redsan, kina 1 2 1.
F2.
Ile time F2 ndio ilikuwa hub ya entertainment. Sasa sisi tulikuwa support cast ya Tito. Tito akiroga alikuwa anajiita original MC.
Hey, watu moja, Hey, kabla hata uende mbali man.
Mbaya manze.
Wantu moja mazee.
1 2 1.
Kulikuwa na hii ngoma yao nini na watu moja.
Ja.
Hey.
Kina 1 2 1, kina Lyrical Eriko.
Ehe.
Hizo siku hiyo crew ya kina Redsan. Mimi nilikuwa fan.
Wewe ulikuwa fan wao?
Na watcha watu lakini naenda kurepresent boy wangu. Original MC.
Ehe.
Sasa yeye ndo aliniingiza Calif.
Sasa Tito ndiye akakuingiza.
Kama hivi Clemo produce.
Ehe.
Pia mimi uspit kidogo, twende tuone tunaweza fanya nini kwa hii studio.
Wow.
And that's how I started with Calif Records.
Na Calif hiyo time ilikuwa Calif Calif.
Calif mtaani.
Ngazini?
Ngazini si wote tumekuwa raised hapo. Brother yangu marehemu alikuwa aitwa Jude, the one who passed away.
Hey, yeah, I know.
I spoke about him kwa walietuacha.
Pole, pole, bro.
Alikuwa friends na brother kina Jua. So wao walikuwa generation ya ma old guards wa Calif. Sisi tulikuwa sai generation yetu ya kina Clemo. And that's how music started. Clemo akaachana na Scratch Records, kafungua Calif Records na akaniambia jamaa twendeni kazi, tusukumeni ngoma inaitwa Genge.
Genge.
Geng geng.
Sasa hapo ndio sasa hii story yote ikaanza.
Muziki ilianzia hapo. 2000 and 2000 actually.
2000. Ukaenda ukasimama ndani ya booth ndani ya Calif.
Booth gani buda? Ai. Microphone ya kwanza ilikuwa ya sister yangu. Sister yangu alikuwa na zile kompyuta zina rasa kubwa unazimezea.
Ehe.
Zile za kwanza zile.
Ehe.
Zile unatumia MS DOS.
Ya white MS DOS.
Unajua MS DOS. Ilikuwa screen ya black, unaweka zile macode, Una hold, unapiga round, unarudi.
Unaifungua hivi unasema wacha ifunguke. Ukirudi ndo nasikia tu tu tu.
Ndio imefunguka.
Aha.
Sister alinipatiaga mic yake akaniambia shikeni hii muende kurekod. Hatuna maganja ya kubuy mic hizi. Noma. Tuko kwa living room ya kina Clemo. So Clemo ametengeza mixer. Mixer hajabuy. Clemo ni genius, alikuwa Egerton. So anajua engineering. Ame huko na matransita nini, ametoa mavitu kwa radio, ametengeza mixer. Mic itoke wapi? Mimi nimeingia mtaani nimekaa na mic ya sister. Turekod muziki.
Mkarekodi ngoma gani?
Ngoma ya kwanza tulirekodi ilikuwa inaitwa Usiku California.
Usiku California.
Mi na original MC. Ule alinipeleka Kali.
Tito sasa.
Tito.
Ndiye mlipiga kolabo moja.
Sa experience zetu tu Calif tulikuwa tuna hang out kwa base. Sa mki hang out kwa base, makarao walikuwa wanakujaga raundi. Wanawashika jaywalking.
Maze unaweza kumbuka hata line moja ya Usiku California?
Mnafanya nini? Mmekaa tu, mnashikwa. Usiku California, maisha ni mabaya, utafungwa pingu, sijui nini ni kubaya. Ilikuwa ngoma ya kifala. Ilikuwa ngoma ya kifala, ya kifala sana.
Mara za kitambo hizo. Ehe.
Lakini ilikuwa experience yetu venye si ushikwa na makara.
Makarao.
Tunashikwa chain, mnashikwa tukaa 10 mpaka shauri moyo, sababu ya kukaa tu mtaani idling.
Mimi nakwambia kuna time tulikuwa tumeshikwaga mtaani.
Yeah.
Si unajua watu walikuwa wanashikwa wawili wawili.
Mnachengerere.
Hivi hivi.
Twende.
So mimi sisi kushikwa nikashika mkono ya boy hivi.
Mlikuwa mnashikwa hivi?
Tukajifanya tayari tushapigwa machengerere.
Tuko sawa.
Tukafika kwa kona nikamwambia tukifika kwa ile kona uniachilie tukimbie tutoke mbio.
Tukienda. Ni kufunguka. Umeinua.
Bro,
Ah, safi. Experience hizo, unajua.
ikafikaje mazee siku sasa ukapiga ngoma kubwa zaidi, kila mtu aliongelea ngoma, ilikutoa ngoma, ilifanya watu wakajua Nonini.
Yeah. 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 Ngoma gani hiyo jo?
Bro, mi najua inaitwa We Kamu. Kama si We Kamu basi ni ngoma ingine mazee.
That's where you're wrong.
Basi niambie, Manzi wa Nairobi ndio ilikuwa ya kwanza.
Manzi wa Nairobi. Manzi wa Nairobi. Dunia nzima kuna manzi kwa Nairobi.
Kuna zikawa Nairobi ile ga ile ga yani
Cheki ule gaga gaga gaga. Cheki ule giga gaga. Yani sijui unaelewa. Yani
ningekuwa judge Miss Universe ndingekuwa Nairobi wangeshinda bila shida.
ingekuwa kawaida manzi wote wa Nairobi wangeshinda bila shida. No nene.
Nene
Hiyo ndio ilikuwa ngoma ya kwanza.
Ikawa
Manzi wa Nairobi.
Manzi wa Nairobi.
Tulikuwa tunapiga ngoma za hip hop sana. Mimi na kina Jua. Clemo anasikia kinaogopa. Wameangusha kwa radio mangoma za club zinapiga. Atuambia jamaa, lazima mpige hizi ngoma za club. Si tumekataa. Tunataka tu hiyo beat snare, beat snare. Clemo siku moja akanivuta kando. Akaniambia bo, niko na beat fulani. Sikia, najua mpendi hip hop. We sikia tu. Anguka na hii beat alafu utaniambia. Nilikuwa skeptical lakini kidogo mimi namsikiza. Kachukua beat. Kaingia mtaani hapo, nilikuwa room yetu hapo Calif, hapo nilikuwa naandikaga muziki. Kaandika Manzi wa Nairobi verse moja. Hiyo verse ya kwanza tu ya Manzi wa Nairobi, hiyo ndio niliandika. So Manzi wa Nairobi kitoka, ilitoka part 1 na part 2. So part 1 ilikuwa verse moja tu na chorus. Clemo akaingia Egerton. Alirudi ametengeneza beat, my friend. Tududum, tum, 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 tudum. Hey, machali leo hamtalala.
Jalala.
Sister yake ndo akaimba chorus, Sylvia, ule nilikuwa na soma naye
Oh my God. Sister Clemundi alikuimbia chorus.
chorus ya Manzi wa Nairobi.
Machali leo mtalala.
Hamtalala, hiyo tu peke yake. Dunia nzima hakuna manzi wa Nairobi.
Kuna nzika Nairobi.
Ameng'ara nguo safi kidani jana amesitoa dobi. Kila siku namuona taa akitembea na maringo, anajua ukimpita lazima utapindua hiyo shingo.
Ya shingo.
Kwa akili nafikiri atafunguaje hizo vifungo.
Ngo.
Hiyo jinsi imemkaza itanikazia kufika huko. Watu wameshindwa kusema jina yangu no nene, sababu nimeona mwingine ameng'ara limini na nene.
Yana no nini. Nina nini na. Ay, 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 ay.
Yeah.
Wa, na ndio sinema ikaanza.
Sinema ilianzia hapo, movie.
Movie bro.
Movie yote mpaka saa hii. Hapo ndio ilianzia.
Rewind selector.
Ndio hapo.
Before hata, kwa sababu ngoma ikitoka ilitoka na jina Nonini.
Yeah.
Nonini inatoka wapi mazi? Na mimi nakujua kama Herbert Nakitare.
Hubert Nakitare.
Ah, wacha hizo.
Ukipiga Herbert Buda, Herbert unacheza Herbert.
Ah, wacha.
Yangu unacheza Hubert.
So ni Hubert.
Hubert. Hubert.
Hubert.
Si Hubert. Hubert sasa ni nani Buda?
Sasa hii ndio ufala ya kuhama California. Ukakuja huku mazee mtaani mpaka sasa utaki ebu nikwambie, ukienda mtaani Calif kuna mtu atasema Hubert na Habo.
Buda, pronounce jina venye inafaa. Herbert ni nani? Waitaga Habo. Habo zinatoka bado kwa Hubert. Ni nini wewe unanichokesha? Taja jina vizuri.
Hubert Nakitare.
Venye inafaa.
Oh. Unajua ulisomaga na boy wangu fulani anaitwa Aliwa huko Ukambani.
Ah, Aliwa, yes, Aliwa.
Unajua Aliwa?
Alikuwa head boy wangu.
Unajua ni wapi huko Ukambani?
Hey.
Sema jina ya shule. Sema jina ya shule.
Tusichome.
Ah, sema jina.
Tucheze chini.
No.
Primary nimekuambia ilikuwa Rescos, tumalizie hapo Buda.
Ah, wachana na primo, wachana primo. Na niliendaga mpaka shule yenu ni kama ni plot ingine huko nili.
Plot 10.
Inaitwa Kawethei High School.
Kawethei High School.
Kawethei. Wow.
Ah, Aliwa boy wangu sana.
Big up to every other person mwenye aliendaga Kawethei.
Kawethei, mnajijua ma old guards watu wangu.
Ehe.
Top.
Ulipigaga form 1 mpaka form 4 Kawethei?
Mbaya Buda. Siku ya kwanza kuingia hiyo chuo, watu wakafikiria mimi ni manzi.
Ai.
Buda, nilikuwa pudding. Mi tangu nikiwa mtoi nilikuwa pudding. Ile body uliona kwa manzi wa Nairobi ilikuwa body yangu sasa nikiwa mtoi.
Umejaa
So nikiwa Calif nilikuwa pudding. Nikaingia Ukambani. Ukambani Buda chuo mnapiga githeri 24/7, githeri asubuhi, githeri saa 8, githeri jioni. Ni noma mzee. Au utakata?
Nilikata ndio baada ya kumaliza chuo ndio naanza ngoma.
Sasa
So nyi mkaona kale kamwili ka githeri.
umechapa.
Sasa mwili kaanza kurudi form.
Afadhali shuleni ulikuwa na getheri.
Buda, githeri 24/7 jo.
Ai, Nyangoma kwetu ilikuwa ni asante tu. Mkisema asante lunch mko tu sawa.
Asante.
Asante.
Ikipatikana.
Kengele la kele. Asante.
Asante. Man, Buda.
So Kawethei form 4 nini ndio kamaliza.
Kuingia wakidhani mimi ni manzi because ilikuwa mpudding na mafomu wana wanaingia na mashort. So mnapiga zile mashort refu refu. So nimeingia maboy wanafikiria mimi naenda pane, ilikuwa mixed.
Mixed.
It's a mixed school. So maboy walikuwa wanafikiria mimi naenda saidia madem. Sababu mimi ni mpudding, nimevaa short moja, nimesagwa, wanafikiria ni skirt. Wako wanaenda kwa maboy, haya, kumbe ni angro. Mother amenipatia sahani ya kuingia chuo, na zile sahani za zamani zile za maparents wetu, zile flat. Zile unaweka ugali, unaweka mboga, nyama, iko sawa. Sijaribu hiyo ufala Ukambani.
Ukawethei.
Sahani ni kubwa. Ni bigi hii sahani umeona by the way, hii itakuwa top. Sijaribu hiyo ufala Ukambani, sawa? Sahani si ni flat. Food za high school hiyo time ni maji. Hakuna kitu ingine, ni woye.
Wo.
Ukipigwa githeri wa inamwagika yote wa.
Da.
Ukipigwa sembe wa inawekwa mboga wa inamwagika yote wa. Sasa mimi ni form 1 buda, simezei form. Watu wamenicheka. Kurudi second term nilikuja na bakuli ile ile ya kusavi ile.
Ukakuli. Ukikuja hivi wakiweka wa inabaki wa.
Ikipigwa wa ile hapo.
Ukatoka Kawethei ukarudi Calif maze.
Bikalif pale mtaani nikafanya IT computer.
Asi IT, wacha kuharibia nini packages za computer jina ati IT.
Buda nikafanya IT.
IT gani sasa? Wacha ICDL gani?
ICDL mtu wangu. International Computer Driving License, my nigga.
Computer driving license. In short umefanya Word, Excel. Lakini ufala maze.
Nikafanya coding.
Hii ulikuwa ufala gani maze?
Nikafanya coding. Buda.
Hakuna kodi. Una kodi nini wewe?
Siku hizi mfanya nini buda?
Una kodi nini?
Si tutaingia kwa hiyo story. Tutaingia kwa biashara nafanya saa hizi.
Wa?
Word, Excel.
Lakini hiyo ulifanya baadaye buda.
No, after chuo mother anataka kidogo akili, uchangamshe akili.
Uset set we.
So niko hapo nafanya hizo kole kiasi nikipiga mziki. Alafu nika decide mziki ndio path nataka kufuata kabisa kabisa. So at least I gained knowledge on how to do 1 2 3 things.
Wow.
Yeah. And then I followed my path of music.
Of your career now, what you really wanted.
Mali nilifeel yani wacha nisukume hii mziki nione mali itafika.
Mziki kasukumwa.
Mziki kasukumwa.
Yani
Sistangu alitokaga Kenya, alienda kufanya job majuu in 2000.
2000.
Yeah. So akitoka mimi nilikuwa ule kijana nasumbua, mimi naenda studio nini. Anaambia mother, huyu kijana si aingie, ajipe shughuli shule, ni nini huyu? Akaingia majuu. Alikaa huko I think 8 years. The next time nilimuona nilikuwa hiyo majuu. Kumbuka soja ma family mkitaka kupeleka mtu majuu mnachanga zile ma family nini ndio mnamlipia ticket mnaenda asome afanye job. Nilimpata hiyo state yake na mziki.
Kama amekuja kukuona.
Ile mziki aliniacha.
Amekam kukuona sasa.
Mi ndio nimeenda kumuona buda. Nimepanda ndege bila kuchangiwa na mtu yote. Nimeenda show. Ile mziki alikuwa akifikiria kidogo,
Haitaweza. Sasa hii umelipa na umeingia unakuja kupiga show.
ilimpata stato na yeye. Na nikamgotea, alisikia raha mbaya ni aje. Mziki mzee.
Sanitize bro.
The power of music. Asante.
Bro, Nonini unajua you became the bad boy of music.
Oh yeah.
Mi nasikia gawa se wa Gengeton wakilia hapa ati oh sijui watu wakililia Gengeton.
Yeah.
Unajua wajui Nonini?
No nini ana nini?
Hawajui Nonini kabisa. Kwa sababu wewe uliamua kuchafua, kuharibu, kuharibu.
Noma ni what? Kuchachisha.
Kuchachisha kiabugde.
Kuchachisha.
Ndio.
Jana nilikuwa na Mambogi Kenya.
Mbogi. Niliwaona vijana wa fresh.
What's your take on them, by the way?
Ah, vijana wa fresh.
Ni wa fresh?
Nilikuwa nao weekend wedding ya best yangu. Vijana wa fresh sana.
Walichachisha kwa wedding.
Noma. Na sasa hiyo language yao ndio unimaliza sababu mimi naielewa.
Sasa unapiga Wanaichachisha kiabugde.
Sasa watu wasipoishikanisha, hiyo ndio utamu yake sasa.
Jana zilikuwa zinaingia hapa zinapita nini?
Hiyo ndio utamu.
Hapa tu nasikia kichwa inazunguka.
I like the boys. I like the boys.
Amazing, amazing. They're bringing a new culture, si ndio?
Yeah.
So a quick one, Nons, eh? You became the bad boy of Genge.
Okay.
So everybody was talking like, why would you even allow this kind of music out here? Kwa sababu umetoa ngoma inaitwa We Come.
Leo niko kwa keja.
Ni leo niko kwa keja.
Stoki hapa.
We come.
Kwa hivyo ukitaka, ufosiwi.
We
Ufosiwi.
Ukitaka
Ukitaka. We, kwa hivyo ukitaka.
Kwa sababu sito
Weka.
Buddha. That was a huge experiment. How did that happen, by the way?
Mi nilikuwa tu mcreative. My mind was so creative na mi nilikuwa naandika kenye na experience kwa life yangu. So manzi wa Nairobi nikipiga gatao round naona mademu wa Nairobi nasema gaga gaga gaga. It was a statement I used to use. And that's how I wrote the song. Alafu sana ika creativity, and then from the music I used to listen to growing up, the hip hop music. Watu wana create, wana humor. You have to put humor in your music. So sometimes kuna line zingine don't take them serious. Kuna line zingine ni humor. Kwa bafu, kwa bafu. Niko nyuma yake na msugua mgongo tukioga. Yani it's some humorous lines. Don't take them serious, bro. Take them serious.
Unajua kukuwa na mtu kwa bafu ukimsugua mgongo. Unamsugua.
Buda, watu wanakuwa safi. Kwani hamtakai kuoga jo?
Ababa. Buda, unamsugua mgongo.
Ah, watu wanakuwa safi bro. Noma iko wapi? Na ni mtu wako. Kama ni mtu wako, shida iko wapi?
Lakini shida hii huyu kwa wewe kunaongelea tu demu wote wa Nairobi akam tu. Wewe uko home demu wote wa Nairobi ya kama suguliwe mgongo.
Aingie. Creativity, wekamu tu pia niko mtaani. So unajua zile simu za kutap. Mother amefunga simu na ile mbao alafu imepigwa padlock. Au una tap, unaita mtoto. Zero, so unajua ni mara 10. Hiyo ni 0 7 nini? Unaambia mtoto kam. Ni demu yako eh.
Na naingia.
Na anaingia. So hivyo ndio niliandika hiyo ngoma. Is there anything wrong with that though? It's the question.
But it got you the heaviest backlash and the biggest blackout, and kila mtu alikuwa anaipenda na wanajificha na wanaisikia na wanajifanya waitaki kila kitu
Sema wanajifanya waitaki. Wanajifanya.
hawaitaki.
Actually, that was the best strategy we ever did, like in Calif.
Talk to me.
Music was there. Palikuwa na Benga, ile ya Mabuda, kina Daudi Kabaka. Kenyan music had no identity. Kenyan music was Lingala. Budo ulikuwa ukienda club ni Lingala inachezwa. Hakuna mziki ya Kenya. Although we had rappers, we had akina Hardstone, we had akina Kalamashaka, but that music was not mainstream. And then watu wa Punk Nyoso, watu wa hii side ingine, this other side of the town, walikuwa pendi mziki za Eastlands.
Huku pale unaishi siku hizi.
Mamziki za Moboho. Sawa, zilikuwa hazisikiki.
Maoboho.
So Lingala was the Kenyan identity that used to get us mad. We want Kenyan music, tunataka mziki ya Kenya. Sheng isikike. What do we have to do to get people's attention? Watu wasikizi. Shock everybody out here. Shock them. Shock. Piga topic. Wewe ufikiria lakini hutaki kusema. Mimi naisema. Shock people. Shock value. Watu wakashtuka kwanza, haya. Ani nani? Wanaongea Sheng. And then wana rap ni kama wanaongea venye si ubonga hivi, mu rap hivi by the way. Hii story nakupigia hapa. Naweza kama mstari, hivyo ndio mu rap yani.
Inaweza kuwa ni rap tu.
It's just the way I talk. And that's genge, hiyo ndio ilikuwa siri ya genge. Rapping the way you talk, express venye wewe uongea so that the other person atakuelewa na atakuunderstand wewe ni mreal venye tu uko. Shock people. And we shocked people by the way, because now these are topics that are not being handled, they are not being spoken by anyone. And they are real topics. After shocking people, what happened? We got people's attention.
So you shocked Kenya.
Yes. Sasa wanasikiza wale majamaa wa Calif, kuna vijana fulani wako Calif. Kuna mziki fulani ya Calif. Wale genge. Majuu. People's ears.
Wakaanza kutusikiza. That was the strategy. Sasa wanasikiza. Now show them who you are. Now talk to them. Now give them music. 10 years, 20 years later, still giving them music because attention will come.
Down the line. Ilikama.
That was the strategy. Hatukuwa tu tunachachisha.
Wow. Ilikuwa ni wacha tuongee vitu au sema.
Attention. Hawa watu wasikizagi mziki ya Eastlands, hawa watu wasikizagi mziki ya Sheng, ama buda wanasikiza Lingala. Club Lingala ndio inachezwa. Lingala ni mziki wa Kongole, si mziki mbaya.
Ting, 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 ting.
Iko sawa. Manze ilikuwa inanichokesha, alafu manze 10 minutes buda. 10 minutes same track, yani ilikuwa inanichokesha.
Ni kama ngoma zetu za Ohangla za Kijaka.
Ai, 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 ni sawa.
15 minutes inakupatia time ya kuingia club, una order drink, uingie kwa dance floor, upate dem, bado ni ngoma tu moja inaendelea.
Ni sawa. Lakini hiyo ni ngoma, but hiyo ni ngoma yetu. But hiyo ni ngoma yetu.
Ai basi.
Hiyo ni ngoma yetu. So we are very proud, yani tulianzisha genre ya music inaitwa genge.
Genge.
Until today people still, watu huongea hiyo genge.
Nani alisemaga?
Wanaweza ongea genge, wanaweza ongea gengeton, but genge.
Nani alikujaga na hii jina ya genge?
Master Clemo.
Clemo alisema boy wangu mbaya, isipokuwa Clemo siku hizi kumpata ngori.
Tulikuwa tumekaa tu na yeye sitting room. Mi sisi ni sauce, ni sauce. Unajua sasa ukiwa sauce kidogo levels zina change.
Kupata Clemo ni ngori. Leo anakupata hii namba, kesho hii, kesho hii. Clemo anakupata time we anakutaka, we ukimtaka haumpati. Clemo wewe. Clemo wewe.
Niko na mastori kwa RNN, wasanii wengi sana wamejifungua kwa RNN. Kwanza RNN yangu ya hii wiki wasanii wamejifungua juu ya hiyo kitu, so itabidi tubonge na Clemo juu ya hiyo story. Anyway, yeah.
So ikawa.
Hivyo ndio mziki ilianza. Akatuambia tu hapo kwa living room. Mi mziki ilikuwa inaitwa local, so when you listening to radio presenters wanasema this is another local track coming out, local track, hiyo local.
Kuna line yako kwa ngoma inasema ati local.
Ati local.
Ni ngoma gani ile?
Local. Walietuacha.
Walituacha.
Kabla hii local iache kucheza.
Hizo local.
Local kabla hii genge.
Genge.
Genge was supposed to be the genre for Kenyan music. That was our vision. Vision yetu ilikuwa tuite mziki ya Kenya genge. Mziki ya bongo ilikuwa inaitwa ya bongo. Tanzania ilikuwa inaitwa bongo.
Bongo ilikuwa bongo.
So we wanted that to be the identity of Kenyan music. Unfortunately, Kenya iko na diverse styles. Iko na different genres. So people didn't take the name kindly. So the name was ikakuwa tu ni ya wale watu wa Calif. Wale watu wa Calif ndio wanafanya hiyo genge. But vision yetu ilikuwa mziki ya Kenya yote.
Muziki
Mtu akiongea UK, Malaysia, anasema man, this is genge, this is our music, identity. That was our vision.
mkaipatia identity.
Yeah.
Muche kiwasanii wengi wakipiga ngoma na wase wa TZ wanajiona hapa. Hawajui natafuta nani mwenza anayeweza ya kucheza, yuko wa kucheza, kwa mbali nasikika.
Anayeweza ta kucheza, mwenye kuruka na kupiga, tokea mbali anasikika. Hey, Juma, hey. Juma Nature, saa nature, saa nature.
Nature,
Noma ule kijana, noma, noma, noma.
Wa kama Kalambwanda anajitaga hivyo.
Bongo yani, Bongo had musicians, Bongo had rappers, hip hoppers, and he had musicians who can sing, who can rap na wanajua kuandika. Na mimi hupenda hiyo mavibe, yani unimaliza. So mimi ilikuwa rahisi.
Kwanza hiyo ngoma.
Nani mwenza.
Natafuta nani mwenza anayeweza ya kucheza, kutoka na kunena, kutokea mbali nasikika.
Tum, tum, tududum, tum, tudum, tum, tududum, tum. Yote mbali anasikika.
Leo genge inashikana na
Bongo. Piga na Juma Nature na jamaa anaitwa Luten Kalama.
Luten Kalama.
Luten Kalama alikuwa group fulani ya bongo ya hip hop ilikuwa inaitwa Gangwe Mob. Wakaitwa Gangwe Mob. So kama unajua hip hop ya bongo, utajua Gangwe Mob. Luten Kalama alipiga verse.
Chidi Benz alikuwa Gangwe Mob.
Chidi Benz alikuwa Chidi Benz. Chidi Benz ni Chidi Benz.
Yeye kwa Chidi, Chidi, Chidi ni Chidi.
Chidi ni Chidi. Chuma, mfalme wa Ilala.
Chuma ametoa kitu moja mbaya sahihi.
Chidi ni wote tunamu, Chidi ni Chidi, achana na yeye.
Mazee nataka naweza tamani tu Chidi Benz mazee a relax, matulie vitu zake. Is one ako na voice ingine mazee.
Ametulia, yuko fiti. Yuko gym saizi, anakula fiti, anafanya makazi saizi.
New Bonga, eh?
Huyo ni boy wangu sana.
Nimecheki ngoma yake latest na kafiti sana.
Next week anaingia Nairobi.
Anaingia.
Anaweza kaa hapa.
Utamkalisha Chidi Benz.
Chidi Benz. Mfalme wa Ilala ule. Ndugu yangu, that's my brother. That's my brother.
Chidi Benz. Ikawa bro.
Mzee.
Ulikutanaga na JuaCali wapi?
Jua pia ni hiyo hiyo tu mtaani Tito. So Jua na Clemo walikuwa mabeste. Hao ndio walikuwa na run hiyo studio ya kitambo hiyo nakwambia Scratch Records.
Scratch Records.
But walikuwa hawajapata msanii yani Wasanii wote wanawak nao nikawa wasanii wanawatoka ama wasanii waoni vision. Then wakakutana na mtu anaitwa Nonini. Huyu jamaa ukimpatia idea, huyu unakaa naye hapa, huyu unamwangalia. Ukimpatia idea hivi, he runs with it. Clemo akanipatia idea ya genge. Unyoya.
Nayo nayo.
Na genge ndio hiyo, mgenge true ndio huyo. Brand ikatengezeka hapo buda. So Jua tulimit naye pia hiyo time tu. Tito nikienda studio napata Jua hapo. So nawasikiza vision yao, pia mi niko na vision yangu, pia mi kuna maujanja zangu nataka kufanya in life. And that's how I started the studio.
Mliwahi piga ngoma moja najua?
Hiyo matime tulipiga mangoma kibao, tulipiga ngoma inaitwa Ni Ukweli. Hiyo Ni Ukweli hata Clemo aliimba chorus. Buda tulikuwa tunafanya hizi vitu si wenyewe. Clemo anaiproduce, napiga verse, Jua verse, tuna master.
Ni ukweli.
Peleka kwa radio, peleka kwa ma3. Tukapiga Vile Tafanya na Prezo.
Vile tafanya. Vile tafanya.
Top.
Hiyo ilikuwa mbaya.
Vile tafanya mpaka wale ile ngoma mbaya.
Vile tafanya ilikuwa mbaya.
Ikikupata.
Ile ilikuwa stima bro.
Noma. Humor. So those are the first songs I ever did.
Hebu nipige line zako za vile tafanya. Unazikumbuka kweli? Vile tafanya.
Ai, awe mnono wa mkonda bado ana, awe mdogo au wamboi bado nitamuoa.
Vile
Napenda ule ana afro, awe ya jaish, ataka umolo nakumbuka Operation Fagia. Hapa hakuna kitu kama hapa ni operation, unawatoa walete wote bado tawa.
Kata, kata, watoto wanawatch. Watoto wanawatch.
Tunapiga sensa.
Watoto wanawatch.
Tunapiga sensa.
Watoto wanawatch.
Vile tafanya.
Na mtua pia ni best yangu. Bro, ikafika sasa kuna competition ndani ya Calif mazee.
Yeah. Yeah.
Watu wakasema wasanii waingie, Mejja akaingia, Jimwat akaingia.
Wasanii. Yeah, wasanii kina Jimwat amekaa. Mejja mimi sikumpata. Mimi nilikuwa nishatoka. By the time Mejja akame, mimi nilikuwa hiyo era ya kina Jimwat, Flex, Pilipili, Ratatat, marehemu Lady S, Nyundo.
Ulikushatoka by the time Mejja alikuwa anaingia. Flex wakipiga nyundo, wakipiga Flex wakipiga nyundo na JuaCali.
Hiyo time ndio mimi nilikuwa.
Mazee Flex yuko wapi by the way?
Flex yuko Switzerland, amemarry, ana wife, ana mtoi. Si uchapiana sana.
Alipataga mgoso nini?
Sijui kama ni mlami lakini najua amemarry huko. Na si uchapiana, anapiga mziki bado.
Nyundo zikishikana na kabati.
Na makabati. Nashinda Johnny zame wapi?
Wapi? Nyundo yangu itaita wapi?
Nyundo yangu sasa itaiwa. Alafu manze hizo ngoma zilikuwa priceless buda. Flex alikuwa anaandika ngoma ni kama rapper. Tuliambiaga Flex kizaga na ni Net Dog. Unakumbuka marehemu Net Dog?
Net dog.
Net Dog alikuwa anaimba na kina Snoop.
Net dog.
Anaimba fiti, lakini maneno anaimba kidogo, lakini anaimba poa, zina sound fiti. Tuliambia Flex buda imba, lakini andika nikawa ni rapper.
Huyu ndio.
Jiweke kwa mind frame ya rapper, andika hizo mistari za kiuni, alafu ziimbe. Mpaka wa leo si ngoma za Flex zinasikika ikianguka kwa club.
Bado ziko maze, ukipiga nyundo saizi.
Najua itanibamba vimeja, kijua vile manzi miufi, kupatana na dem amejibeba, alafu awe mjanja tena.
Moja. Ija tena.
Najua itanibamba vimeja.
Najua itanibamba vimeja.
Nika rapa, lakini anaimba.
JuaCali lazima kama kaya hapa.
Invite anytime.
Relationship yako na yeye ilikuwaje? Nasikia kuna time mlikosana Calif, wewe JuaCali, Clemo, mazee, amubongi mumekosana mazee. Ni nini ilikuwa ngori tena?
Topic inakuwaga sensitive, lakini unajua mimi nakuwaga mgenge true.
Wewe ukiwa mgenge ni mgenge, kinuka inanuka.
Mi naongeaga mambo yangu tu kivyangu.
Chachisha kiabugde.
Kiaki ya bugude.
Waliniambia ukichachisha kiabugde, yani umeharibu.
Noma.
Unawamada.
Umespoil.
Nini ilifanyikaga bro?
Mi nilitoka Calif. Excuse me. Nilitoka Calif. Nilitoka Calif sababu nilikuwa na feel album yangu ya kwanza. Leo tuko fourth album dropping tomorrow. Yote ni effort yangu. So nikianza kutoa Manzi wa Nairobi Wekamu nilikuwa na feel nataka product. Mimi ni mtu napendaga products mzee. Yaani napenda products buda, napenda products, napenda kumonetize vitu. Get products man.
Kofia iuzwe, mask iuzwe, ngodha iuzwe.
Products napenda. Kila kitu mzee. Products. So album yangu Clemo aliniambia na time ya kuifanya. So kuna siku alinipeleka Egerton, nika hold Egerton, nikingoja mix album, nikiishi kwa dom. Kwa dom yake Egerton.
Muliishi.
Yeye anapiga class, anarudi ananipata kwa dom. Yuko na kompyuta yake kwa dom. Si ana mix album. Buda tukua mix hiyo album, tulikaa hapo kama wiki moja hivi I think.
That's the day I made the decision that me and Calif, I think we're not on the same wavelength. Na nikaambia Clemo tu kama brother, buda, acha mi niishie nijitafutie another producer, I get my products out.
Hata mimi
So tuliongea kizee na tukamalizia hapo. But remember, Clemo na Jua ndio mabeste. So Jua hao niliwapata. So si lazima Jua atachukua side ya beste yake.
Ya Clemo.
Hakukuwa na noma. So noma ile ili happen ni with years to come. Napenda hii platform. Unaona hizi platform tumetengeza? BongaNaJalas, RNN.
RNN.
Sasa tuko na, we can give our own versions of the story. The story used to be narrated by Gutter Press. Magazeti. So lazima gazeti.
So right now we are saying the truth because inatoka.
Sasa hizi tunaongea ukweli yetu and fans wana appreciate sababu ni ukweli. Naita msanii kwa RNN, tunabonga, anajifungua, tunaingia Bonga Jalas. We've created an avenue where we can talk to the consumers directly and I love it. Stories zikiongelewa kwa media, Nonini ametoka Calif because ana ego, ana feel is too big, ametengeza manzi wa Nairobi wekamu, his ego is huge. Wale watu wanajua kwa nini nilitoka, don't clarify. Actually they like, wanapenda kuona venye the media is smearing my name.
Hawasemi.
For a couple of years, hata kwa TV, watu wakiingia kwa media, presenter anasema, so Nonini siku hizi anajifanya, ndio maana alitoka Calif, anajionea si mtu wa mtaani siku hizi, si ndio? Awa clarify. Hapo ndio noma ilianza. Mi nikienda every time I always have to clarify and say this is the reason why nilitoka. But wale majamaa niliongea nao nikwambia kwa nini nilitoka, hawataki kuclarify.
Hawataki kusema.
So with time tu mi nawatchigi watu, mi nawatchigi moves za watu, I watch what people say. So when I see you unaniletea utiaji, pia mi nakuleteaga utiaji yangu mzee. Watu ni watu wazima. So if you can't speak the truth, I speak my truth. And if my truth will hurt you, tough.
Mliwahi letea na Guoko
Goko juu ya nini?
hii historia yako kutoka nini, mashati nini?
Ah, mi goko haikuwa hiyo ikiletwa buda, mi I'm down anytime, lakini hatukuwahi fika hapo. Hatukuwahi fika hapo.
Ninaona unaweza piga JuaCali wewe.
Ah, wewe acha pia wewe. Tushakuwa watu wazima wewe ni nini wewe? Tushakuwa watu wazima.
Ah.
But Jalas mimi nakuwaga mreal. Mimi utakaga tukikosana tukae chini kwa meza tuongee.
Tusikizane.
Nisisikie utiaji kule kando. Kama wewe ni arifu wangu na mimi nilikushikilia nikakubeba, yani sasa leo kuwa anything, haufai kuongea vibaya juu yangu mahali popote. Na mimi najivuniaga kuongea juu yako. Wewe ni boy wangu, najivunia because tulikuwa na wewe, you are my brother. So nikifeel unaletea utiaji pande ingine, unfortunately friendship itaishia hapo. So yeah, do I answer you? There's no friendship at all.
Wow.
Yeah.
Guys, this is BongaNaJalas, definitely courtesy of Oppo Reno 4. And today I carried my charger, the Oppo charger, and immediately there's something that this charger comes with. This is a fast charging from 0 to 50% of charge, 0 to 50 in less than 20 minutes. Si ati sasa wewe ni kazi yako ni kutembea na charger au nisaidie na charger. No. Oppo Reno 4 inakupatia nafasi, yani ukipata tu place tu ucharge, cheki charger venye inakaa, cheki charger buda, Eh? Cheki charger, Eh? Yani ni kitu fast charge mbaya sana. Unapata kiti inakaa fiti mazee, ina charge na kuandikia tu pale, eh? Fast charging, kitu safi, kitu true. By the way, Oppo Reno 4 is now available in every single shop out there. And they have this, if you're walking out and you see this amazing, amazing pull-up banner outside any shop, wanakwambia Oppo Reno 4, walk in and get it. Can you imagine how much? 39,999 only. Then, jana nilipost mazee, nilikuwa na watch BongaNaJalas kwa nini?
Liona Kwa mtambo, kwa mtambo buda inaweza.
Kwa mbota. Ulicheki? Kwa mtambo. Yani kitu mbaya, kitu mbaya.
Ah, kitu mbaya.
So hii unajua umekwambia.
Buda unatutisha. Acha, unatutisha mzee. Ah, unatutisha sana.
Kwani hauna 23,000 ushikishe yako?
Ah, unatutisha bro.
Chukua 23,000. Definitely the Oppo Reno 4 smartwatch comes for only 23,999. Then you can be able to first even match it with your clothes, what you're wearing on that day. You can be able to do your daily activities. Kwanza ile umeenda gym kukimbia, kwanza we mtu wa gym.
Inafaa ushikishe hii kitu mba.
Mbaya sana.
So ujue calories umeburn ngapi, umepiga mastep, unapika diet nini, alafu pia inakwambia unaokoka we nini, dunia inaisha lini.
Ndaichukua. Una keep count, una keep count. Diet nini? Sawa. Itabidi wacheze na Mgenge True. Waambie wacheze na Mgenge True.
Watu wangu wa Oppo, Muthoni mazee, Mgenge yuko hapa nini, si ucheze kama wewe.
Waambie wacheze. Waambie wacheze. Waambie wacheze. Au sio?
Itaingia.
Ni kali, naipenda.
Mimi nitaongelesha mdosi wangu anaitwa Muthoni, de moja mtrue sana.
Acheze. Nikipiga zile mahit cardio.
Mahit manini makadi ukipiga hivi una count na kama saizi naniambia Jalas, you need to eat, you have not eaten for the past 1 minute.
Bas. Buda, blood pressure iko juu. Noma ni what?
Wacha hizo.
Uko sawa? Uko sawa?
Those are details that you are able to get when you connect your Oppo smartwatch with your phone. This watch goes for only 23,999, and get yourself the latest Oppo Reno 4. I'm telling you, it's amazing, the phone that you need to. The clarity, picha, picha, picha clear, cheza kama wewe.
Cinema, cinema.
Weka sinema alafu turudi.
Don't touch me. That was close.
On the East Coast. I'm a free bird looking for smoke show.
Don't worry, I've got your back. Oppo Reno 4. Wow, he looks good. Now he looks great. Everyone does. But to me, you're clearly the best. Oppo Reno 4.
Wow, that is your Oppo Reno 4, the only phone that gives you the most amazing, amazing experience ever, and is affordable. Yani, if you were to put all the features that Oppo Reno 4 has na uangalie simu zingine na vile wanawacharge, mazee, ingia tu pale kwa Oppo, waambie nataka Reno 4 ujibambe. Na please, December inaingia na kumeshafunguliwa nini au kucelebrate Valentines. Ulikuwa ndani ya lockdown buda, cheza kama wewe, furahisha mama, mchukulie ka Oppo Reno 4, itaweza sana sana sana. Wow bro, biggest show uliwaifanya ukasema sasa Nonini ako ready and is good to go?
Yes, I am. Yeah. Biggest show. I think zilikuwa ni show za Safaricom. Unajua Safaricom wakifanya show yani, au fanya show vizuri yani, inakuwa well packaged, hype na inafunguliwa raia.
Mi zile nifunguliaga njia sana.
Raia. So I think ilikuwa they did shows for, ilikuwa Facebook. Sale Facebook iliingia, Safaricom were doing something for Facebook Live. It's the biggest show I did. I think ilikuwa watu karibu 20 to 30,000 people.
Wapi ko?
KICC.
KICC.
KICC. Top.
Kumetengeneza ile iliko fiti.
Top. Alafu mu penda show za mtaani, napenda show za Nairobi, napenda show za Kenya, Mombasa, Nakuru. Hizo show ni bamba. Lakini tumepiga shows everywhere.
Wow. Oh.
Kuna mahali hajazunguka kwa hii dunia.
Homa Bay umepiga, Kisumu umepiga.
Homa Bay. Sio port, unajua sio port.
Sio port sasa.
Huko border ya Uganda, simu inacheza Uganda, inacheza Safaricom.
Buda. Unajua ukifika sio port hivi ukiruka unaanguka chini, world imeisha.
Sio port. Muda ni noma. Sio port wananing'am.
Wanakung'am.
Sio port wananing'am mbaya sana. Kona zote Kenya.
Tuko lavi, kukung'am?
Wananimezea.
Okay basi. At least usiende sana deep ma. Nons mazee. Fourth album.
Yes.
How many tracks? Tena?
17 tracks.
17 tracks.
Yes, but not all of them are new. About 7 of them are already out.
Wow.
Mpaka Chini shatoka, LATT shatoka, but now the rest are new.
Umeweka ngoma yetu na Jegede ndani?
Of course, hii ni ya wale wanatingikanga, hii ni ya wale wanapandisanga, hii ni ya wale wana show some love kama Luanda Magere, ni ya wagenge, of course.
Ini wale wanashanga. Ini wale wanafinga mlove. Magere.
But I have some about 12 new tracks.
Wagenge.
I'm dropping a brand new video tomorrow, my birthday. Me, birthday yangu, I'm a Jehovah Witness.
Kesho ni birthday yako.
Yeah. I mean Jehovah Witness. I don't celebrate birthdays. But I celebrate your birthday. Wewe ukiniita tutapick. Mtu yote ana birthday na belief zake tutapick.
Lakini Jehovah Witness mazee, mnakuwaga na nini nyinyi?
Buda, noma ni what? So me celebrate birthday.
Au nigongaga mtaani wananiambia weka na ile watchtower.
Ni kuspread message mzee.
Watchtower nini kwa Kiswahili inaitwa?
Ni kuspread message.
Watchtower hivi sijui nini nini.
I know, ni kuspread message.
Niliwaambia we uniwachie huko bwana.
Eh, usikwaga unawatupa nje na ubaya, waambie tu I'm busy.
Mi unajua
Eh, unajua huwezi jua ni mission.
niko busy. Ni
Unajua Jaja alisema you can spread, usiwatupe nje vibaya.
Jehovah Witness, mi ni Mcatholic mazee, wacheni hizo.
Yeah. Usiwatupe nje vibaya,
Si watupagi wasikam.
usiwaslamie mlango, but lazima wakam, sababu Jaja alisema tujaribu kuspread.
Wasikam tu. So when Jehovah Witness, I'll celebrate.
Birthday.
Yes.
But birthday yangu me, I give my fans a gift. Instead of people gifting me, I gift my fans. So my album and the new music video.
And this time is your album. I want us to take this thing to the next level, to at least see what Nonini has become and what Nonini is doing right now.
Yeah. Yeah.
Tukiongea ulikuwa umesema juu ya kumonetize almost kila kitu. Are you in the music business or in the music industry?
Products. Both.
You are in the business and in the industry, but so much inclined into the business side.
Yes. Kuna kitu inaitwa showbiz. So unajua showbiz?
Show business.
Cinema, movie. Watu wanapenda kupiga movie sana. Showbiz. So watu hupiga showbiz. Mi hupiga reverse. Mi hupiga biz alafu show.
Biz show.
Sipigagi showbiz. Showbiz ni cinema. Showbiz ni movie, utake kuonekana design fulani, utake kuonekana uko na keja fulani, utake kuonekana uko na manzi fulani. That's showbiz. It's allowed. Kama unaona hiyo ndio brand yako inafaa kwenda hivyo, that's okay. But mi napigaga biz alafu show. I monetize everything that I do.
Malebo nguo kwanza.
Nguo niko na Mgenge True merchandise. And people get it wrong. People think merchandise is branding. Waja, Jalango brand yako ni gani? Unatoa buda, hii ndio brand yangu. This is not your brand. This is your logo. It's your logo, it's your merchandise. It's not my brand. Brand yangu ni Mgenge True.
So
Unaona hiyo Mgenge True? Unajua Mgenge True ni nini?
ni mtu ameshikilia genge na hata wacha genge.
Sasa hapo Jalas ndo aliangusha. We ni Mgenge True. We ni jamaa mreal. We relate na maboyo wako yani. Kuna mtu anaweza jua Jalas ni mreal yani. Jalas akichoma amechoma. Habu akichoma amechoma. Habu akisema ukweli ni ukweli.
Kumenuka, kumenuka.
Mgenge True.
Mutadu.
Mgenge True is a lifestyle. Mgenge True is how you relate to people and how real you are to people. Soul yako. Is your soul real? Are you fake? Are you a fake person? Wewe ni mtu wa kujifanya unataka kuwa mtu mwingine. That's hiyo ndio Ugenge True. Na Mgenge True, that's the brand. The brand is the feeling you give people. So Jalango TV is not your brand. What Jalango makes this viewer feel is the brand.
Wow.
Yeah.
So tuko na Mgenge True alafu RNN.
Much. Rhymes na Nonini mzee. Alafu unajua hapa tuko nyumbani, tuko Miale, hapa ni nyumbani bana.
Miale, wewe rekodi huku juu, mimi niko chini.
Murekod hapa juu, huko chini, tuko nyumbani.
Si unajua lazima ningekuachia juu kwa sababu wewe ndio muda wangu.
Hapo ulicheza, shukran man.
Alafu sasa wacha mimi nibaki hapa chini for now.
Hapa pia hii set ya chini iko sawa, naipenda.
Bro, mazee, yani corona ilifanyika tukakutana hapa nje tukasema bro, tutafanya nini mazee?
Wow. Imagine.
Guys, first I need you guys to go to Mgenge True first nini? Rhymes na Nonini RNN. You make sure that you subscribe, subscribe, subscribe. Some of the most amazing, amazing artists have shared their stories ndani.
Yeah. Interviews, their stories, their lyrics.
Mazee na Juliani nilimuona.
Yani Red Sun, Major.
Wahu, mazee Wahu alilia.
Amen, wahuwa lilia jo.
Nilimuona hivi nikasema hizi ndio gani?
Kidogo ni epe jo. Noma.
Kwa Mgenge True.
It's the stories.
Nduru ni okay, nduru ni ya nini Wahu?
It's the stories. It's the stories and the emotions they evoke.
Okay, basi itabidi nitamuita hapa pia tuambie kwa nini alilia.
Yeah. Dempoa sana, dempoa sana.
Dem fit sana, best yangu sana. Mara ya kwanza kumuona ilikuwa KICC. Nilikuwa nimeenda huko, ni mazee nimesimama kwa audience na nasema tu si ni dem yake sasa ni wife wake.
Lakini tusiongee sana juu ya dem ya Madhenge. Cheza chini. Cheza chini. Sawa.
So nilikuwa nimemwona huko. Redsan yeye alikuwa ametoa ngoma fulani inaitwa Hypnotize, Hypnotize.
Hypnotize, oh, hypnotize, hypnotize.
Oh, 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 oh. Hypnotize, hypnotize. Oh, Redsan unakam lini wewe?
Kali wapo tu, hapo tu. Red Boy, anaitwa Red Boy.
Unakuja lini?
Red Boy.
Ukuje upige maproducer wangu hapa saa zingine wa Soja tumevamiwa.
Soja, soja. Wachana na Red Boy. Red Boy ni noma.
Kwanza nani Audi inafaa apigwe akwe akifika mapema. So bro, ikafika we uko na RNN.
Yes, Rhymes na Nonini.
What did you want to show? What was the idea between for RNN, bro?
I went to a show. I did a show called CTA. CTA nilipiga na ndugu yangu, gospel artist aitwa Esther. Esther fanya CTA where he interviews musicians and different people in different professions. And I get journey yako. How did you get to where you are? So I did CTA. Mi sijaipiga CTA.
And then hiyo city yangu, people, mafans waliipenda because again ni mgenge true.
Ulikuwa tu umekaa.
Anaongeaga tu venye anajisikia, ni mreal, afichagi. So usipoficha hizo vitu, ukiwa unaongea ukweli, it connects with people. So city yangu ilikuwa poa. So I get to talking with the Esther, akanambia, "Habo, you should start something of your own." Nilikuwa na hiyo idea kitambo. Kuna website mufuata ya hip hop inaitwa Rap Genius. Rap Genius, what they do is awe kama lyrics za hip hoppers, mtu yoyote, kina Run DMC, kina Snoop, kina Pac, and then fans wanakam.
Nilicheki hata zetu za Katumbo Dance ziliwekwa.
Ziliwekwa hapo kwa Rap Genius. Katumbo dance, Katumbo.
Katumbo, Katumbo Dance. Hiyo ni ya bia. Hiyo ni mimba.
Si ndio? Wacha hata tupe cheers. Cheers, cheers.
Mimi ni ule msee na maji yangu imedai.
Cheers. Maji imeisha, pole.
Ngine niweke maji.
Please. Pia mi maji ningependa kidogo. You know water, it's good to hydrate.
Mwambie weke hiyo maji ya Nonini.
Hydrate. So,
Unajua wewe ume nini kila kitu, ume merchandise kila kitu mpaka maji yako au kunywagi maji ingine.
Kila kitu. Products, products bro, products.
So watu wanakaa wanashare, unani host lini maze?
Watu wanakama wanachambua hizo lyrics, wanasema how the Buda Katumbo Dance nilikwambia ulipiga ngoma, as long as you have a song you wrote, lazima tukae chini tuchambue.
Buda, najua ngoma yangu ya kwanza ilikuwa
Kunaitwa
inaitwa nini? Tumechill.
Tumechill. Hebu nipigie kidogo.
Sa hiyo tuko na boy wangu anaitwa Wax na Bishop, tuko Kakamega, tunauza vitabu hapo Muliro Gardens, vitabu kando ya barabara.
Ala.
Bro, so tumechill is the biggest thing.
Tumechill.
Ile mtu alikuwa anaweka mkono aje tumechill, tumechill.
Ile tumechill. Oh, ile campaign.
Sasa Big Pin anakam Kakamega na kukakuwa na kasacha hapo Kakamega, ni akina nani watafungulia Big Pin space bro.
Ah. Safi.
Mimi Bishop na Wax tukaingia, tumechill, tumechill, sexy, tumechill, tumechill, mikono juu, tumechill, tumechill, tunawasho, tumechill, tumechill, hey, time imefika, message imewika, hey, muda ni nini usini una ufala wewe.
Yes. Ah. Sasa ndio hii RNN tunapiga. Si ndio hii RNN tunapiga. So wait.
Hiyo ngoma ilihit kwa studio.
Ulikuwa Buda. Kwa hivyo ulikuwa musician kabla uanze comedy?
Ili hit kwa studio.
Oh, kwa studio. Haikuwa itoka.
Sisi na producer sasa ndio tulikuwa tunaijua mbaya.
Tumechill au kupatia endorsement tumechill.
Gani hiyo, na tuko Kakamega na shughuli na Nairobi.
Isabel, pole. Pole. Sasa unaona story, unaona hiyo story ya tumechill. Unaona hiyo story?
Buda, tulilala studio basi, tumepewa Big Pin ana perform kesho.
Nyinyi ndio mnafungua.
Inaitwa sisi ndio tunafungua. Hey. Sasa unajua ni nani anatulipa? Unajua Malala huyu,
Malala anamezea.
huyu senator. Sasa hiyo ako na club inaitwa Styles Kakamega.
Anamezea.
Styles bro. Mazee.
Iza man, Iza, Iza, Iza. We can always do a remix, bro.
Unataka kulia? Lakini si tupige remix itoke.
Tunaweza piga remix, usiwahi, usikonde. Usikonde. Alafu sasa tunaweza piga fiti.
Hebu sikia, tumechill, tumechill. Sasa unacheka baadaye tutoe remix.
No, nasikia buda.
Tumechill, tumechill, sexy, tumechill, tumechill, mikono juu, tumechill, tumechill, tunawacho, tumechill, tumechill.
Chill, Chill, tumechill. Juu, tumechill, tumechill.
Unaisikiaje?
Tunaweza chezea tu lines. Lines tunachezea kidogo.
Your time imefika, message imewika. Nimesahau.
Rhymes na Nonini, RNN.
Basi paka unihost basi.
RNN taingia.
Na naweza taka Bishop akam na Wax akam.
RNN.
Na producer wetu alikuwa anaifinya na mapiano. RNN bro.
That's RNN.
Umehost wase wangapi? How many shows down the line?
Man, wacha kwanza niambie watu RNN. RNN ndio hii, unaona Kenya tumefanya hapa. Ah, maji imekam.
Maji mekam.
Asante, thank you so much.
Thanks. Mimi umeamua kuniletea Coke man.
Tunashukuru. Tunashukuru, tunashukuru. Thank you.
Thanks bro. Cheers.
Cheers man. Tumechill, tumechill.
Wacha utani. Shows ngapi down the line?
So RNN kwanza ni hiyo, umeongea tumechill and then ukapiga story ya where you grew up, una get mko mna vitabu, mko mnauza books kwa street.
Sasa nataka kupiga story ya tumechill, nikikam, nikikwambia alafu Katumbo Dance venye Dr.
Yes. Yeah. Yes.
Eddie aliturecord, alafu sasa mimi tukapiga ile I'm so the rank baby, drinks tumekata tuko mima.
Yes. Yeah, kuja hapo sasa ulikuwa umeadvance, umetoka tumechill ukaingia kwa cinema straight.
Buda sasa hiyo hey, sasa tukirekod nini?
Straight kwa cinema na kikundi.
Tukirekod nini I'm so the rank.
Yes.
Unajua watu wengi hawajuagi kama maselebu wana record kitu Hizo madrink huwaga hazifai kukunyuliwa kwa sababu kuna take 2, take 3, take 4 usinini.
Msifungue. Kuna take two, usiharibu, usifungue drinks.
Saa zingine pia ni mamaji tu zimewekwa.
Zimewekwa effects.
Sasa tukaenda kwa klabu fulani Rongai inaitwa Cubano.
Cubano.
Christoph ndiye alileta hii idea. Christoph, eh? So Christoph tumepanga, alafu mademu wako pale hawakupewa brief.
Ah, hawakupa brief hizi ni zinaitwa
Hizi ni nini? Sasa watu wa Cubano nao wameweka drinks real.
props. Ah, hapo sasa.
Sasa akasema action. Ciroc 7 zimefunguliwa, NC 8, sijui nini bro. Tuliwamayo. Unajua tulifungiwa hapo mpaka saa 12 tukiambiwa changeni pesa mtalipa hizi vitu.
Mulipe.
Kasema hata Ciroc sijawahi onja.
Ah, Buda.
Mimi lipisha watu wamekunywa na kuomba.
Hapo Buda.
Mbona mnatufanya hivi?
Sasa hapo ndo mna need set manager. Set manager angebrief kila mtu venye kuna
Sasa unajua hiyo ngoma sisi ndio tulikuwa set manager, sisi ndio rappers.
Kila kitu, producer, director.
Na imagine mi line yangu zilikuwa tu mwanzo na mwisho.
Ulisema.
Nilikuwa nisemee nani alitoa wase home? Unatoa mtu home alafu tena ndiye alipe bill. Alafu kwa mwisho akaniambia sema
Buda, alafu hiyo imekufanya ukakuwa member of MCSK. Just that line. Alafu mwisho mwisho ukasema
sambusa so. Unajua hivyo venye nilishtuka hiyo bill ilikuwa ni ukweli.
Buda.
Kwa sababu walituletea bill ya ukweli. Wachana si, walifungua kata maji nini wakasema sambusa so.
Ciroc nini? Kata maji.
Hey. Kumbe ile jamaa alikuwa ana record.
Now you see, hii ndio RNN. Sasa umepiga story ya Derank. So I get to understand the deeper meaning behind those music lyrics. Unaona hiyo sambusa?
Sasa
Sasa hiyo sambusa wewe umeisema sababu ulikuwa umeshtuka.
na thank God kama hawangefungua hizo vitu tungekuwa tunajifanya sisi ni walevi.
That's what I do.
So tukasema okay, kumenuka, wacha TV inuke.
Video ikatoka real.
Tulipiga sasa hata vile tulikuwa tumefungiwa saa 12 sasa mtuue.
Derank. Derank.
Sisi tukapata mtuue, hatuna pesa, hawa wasichana ndio wamefunga.
Tufanye
Christopher ameenda ameongea.
pressure, ana pressure.
Tuko na Gabu hiyo time pia.
Kuna buganya, bugu bugu.
Kumbuka Gabu sahii anajifanya ni celeb na mali imepungua wewe. Sasa wale mademu wako, oh my God, I thought this guy's a celebrity.
Yes, oh, what's happening?
They're arguing about 10,000. Oh my God, who are these people? Will they even pay our drink?
Oh shit.
Will they, unajua ma vixen wanalipa.
Okay.
Will they even pay us? If they're arguing about will pay.
Take a bill 10,000.
Oh my God. Buddha. RNN baba.
Those are the stories. That's what we do.
So utaniita RNN.
Yes, nimehost Juliani, nimehost Major, nimehost Mercy Masika, gospel artist, nimehost Lady B, nimehost Concodi, nimehost Esther, huyo alifanya city yangu, nimemhost yeye mwenyewe, nimehost Wahu, na niko na lineup ingine noma. This week na host the one and only Zero Sufuri.
0 0.
Yeye ndio boss, yeye ndio kusema, yeye ndio kila kitu Zero.
World Bus.
World boss. Na host Zero Sufuri wiki, so that's what I do.
Bro. Uko na app yako bado.
Yes.
App moja mbaya sana. What are you trying to get with this app?
Vile ulisema COVID ime change mentality zetu, eh? Even what you're doing, kenye unafanya na hii BongaNaJalas.
Kama si COVID hata tungekuwa hapa.
Hatungekuwa hapa. But you know what? You're competing with TV stations. You're competing, una compete na Citizen, una compete na KTN, una compete na Standard.
Competing. Buda, Buda, Buda umeniweka kwa competition.
My nigga, my nigga.
Wana compete na sisi.
Oh, wana compete na sisi. Let me rephrase that.
Oh my.
Let me rephrase that.
Unachoma.
Let me rephrase that. Wana compete na sisi.
All right.
Kuna hizi eyeballs.
Ukienda live zao hawaipigi hizi manamba.
Nani anaendaga kwanza? Leo nimekuja BongaNaJalas. I don't do interviews.
But
I do on BongaNaJalas. Si pigagi interviews.
that's what's up. And I will do RNN.
Yes, karibu ndugu yangu.
Nipatie nini?
Hii inaitwa digital value economy. Inaitwa digital mind shift. COVID ilituforce kufanya hizi vitu. I like what you're doing with BongaNaJalas. Tume create avenue zetu za kujimarket na za ku prosper our culture and our art and to make money out of it on the digital platforms. Watu walifungiwa kwa keja. Hakuna kumingle hapa nje. Tufanye nini? Let's create solutions. So mimi nilikame up na RNN kurudisha love ya music. Mtu alikuwa akisikia ile ngoma ya Wahu Running Low, but ajui running low inamaanisha nini. My well is running low.
Running low.
Lakini Wahu kuja kuambie what she meant when she wrote that line.
You connect deeper.
Wakiwa na Chege Chigunda.
Wakiwa na Chege Chigunda, you connect deeper with the song. So narudisha watu ku appreciate our music more. So after we appreciate our music more, I thought, what can I do? So let's monetize that music. So I built an app. Mi napenda creatives, by the way. Unaona mtu kaa wewe ni creative. I like hanging around creatives. Hii energy yako hufanya pia mi napata energy yangu and I'm able to think more. So I hang around designers. Designers wa websites, designers wa logos, designers wa fashion. I like hanging around creatives because it makes my juices also, juices zangu za creative run wild. So boy wangu akanitengezea app inaitwa Turn Up na akaniambia, "Habu, let's run with it." So tuko na mashares na manini, we own equity in the company. So Turn Up is a streaming and download app. Naweza kuonyesha, iko kwa Google Play Store.
Your Play Store.
Yeah, you download it. Album yangu kesho itakuwa exclusively available on Turn Up. I cancelled all my contracts. Ndio Turn Up. Unaweza zoom in kwa Turn Up, ndio hiyo.
Ebu zoom in hapo kiasi.
Unaweza zoom in kwa Turn Up.
OG on the camera.
Zoom in kwa Turn Up. Turn Up ndio hiyo. Sawa. It's called Turn Up Music, iko kwa Google Play Store.
Wow.
So the whole point is Jalas, eka kwenye Oppo pia Turn Up inaweza.
Nafaa cheki ndani ya Oppo yangu ni
The whole point ni,
So kesho lazima msee a download.
yes, nilitoa mziki zangu zote Spotify, iTunes, nimeacha tu Apple Music because Turn Up is on Android. Watu wa ma iOS wananisumbua, Nonini iOS tutafanya nini? Nimewachia kwa Apple Music. But any other platform, you'll find my music exclusively on my platform. You know what that is called? Building infrastructure. Jalango TV, una build infrastructure yako. Una monetize mambo yako. Una monetize Kenyan. Jalango TV is Kenyan. That's why jamaa wanakusupport, hawa wanaandika hapa it's Kenyan. So I've built my own infrastructure. Kwa nini tuende Spotify? Who owns Spotify? Ni Walami. Can we have a Kenyan version of Spotify? I built Turn Up. I want something that is owned by Kenyans. All these platforms out here za mziki, they're owned by people from abroad. Either ni machinku, either ni Walami. Can we build our own infrastructure and own our own stuff? Juzi sijui kama umeona hii kitu wenyewe walilaunch hii COVID wakitufungulia country. Kuna hiyo kaforum walifanya. Kuna buda fulani hapo alinibamba mbaya sana. Huyo buda alikuwa anakula hapo, akachukua toothpicks akasunda kwa mbwenya. Hizo toothpicks akipatiwa chance yake ya kuongea akatoa. Akasema, "Everybody look around on your table. Hiyo sanitizer made in where? Made in China. Hiyo maji, the only thing kwa hiyo meza mali kila mtu amekaa imetengezwa Kenya ni maji peke yake. Toothpicks made in China. Sijui hizi zinaitwa nini hizi?
Safi.
Serviettes made in South Africa." Akauliza, "Don't you guys feel ashamed to have things made from other countries and the only thing made from Kenya is the water?" Na hiyo ni mbele ya all dignitaries, mbele ya malida wote. They should have been ashamed, man.
Paka rais.
Tumekaa hapa ndugu yangu, kila kitu ni made from nje. Let's start making our own infrastructure. And that's why nilitengeza Turn Up. Hiyo ni one of the apps that I've made for music and streaming.
Wow.
Nina app ingine pia tumelaunch. Now this app opens an opportunity for investors like you or any investor that is watching. If you feel like it's worth investment, you can put in money into equity to get shares. Tunafungulia watu waingie. Inaitwa Hala. Hala.
Pigie.
Hala. Pia iko kwa Play Store. Ndio itu hapa. Hala. Sawa. So what you do with Hala, it's like a social media platform. Unaingia, unatengeza profile yako kama Jalas. Who's Jalango? Describe yourself in few words kama Twitter. Who's Jalango?
Host Jalango TV.
Huwezi jidescribe hivyo. Utajidescribe hivyo kwa profile.
I'm a host on Jalango TV, comedian.
Yes. Ukiandika tu hivyo, unaweka profile yako. And then kwa hiyo app Hala, you get to decide how much you want people to pay to video call you and talk to you. Unajua watu wangapi hapa nje wanaweza taka kukaa chini na Jalas hivi wabonge? Waget ile experience Jalas umepata all these years as a comedian, as an entrepreneur, which I believe you are, as a TV host, as a radio host.
Kama what?
A lot of kids, a lot of business people would want to sit down with you and just have a conversation. Why are we giving that knowledge you've gathered along the years for free? That's Hala. Your time is valuable. Your time costs money. Your time ni kama consultancy. Saizi hapa tunafanya consultancy, buda. Unafaa unicharge. Na nini umekaa kwa BongaNaJalas? Lipa 2,000.
Ukienda kwa daktari kukutibu, kabla hata akuguze, wewe ulipa.
Consultants
Why?
for the experience, the nini.
So it's any other craft, a lawyer, a musician, a comedian, anyone.
So hata kama hawezi kukutibu bado umelipa.
Buddha, we take it for granted. The knowledge people have gathered all these years, we take it for granted. So Jalas, ukiingia kwa hii app, ukiweka profile yako, wewe una decide $1 a minute. Price yako ni $1 a minute. Mtu yote akitaka kupigia video call anakam, analipa 5 minutes, 5 minutes itakuwa how much? $5. Anakudungia. Jalas, utakuwa available. Ukiona amelipa, pesa inaingia kwa account yako. The platform just keeps 23% of revenue. The rest is yours. Na jamaa anakudungia video call na unaongea naye. So imagine musicians, imagine lawyers, imagine doctors. So basically doctors have a platform that now they don't need to open an office. Daktari anaweza kuja afungue profile yake hapa na eke bei yake. You determine your value. We unajua value yako, it's not me. You know your value. So determine your value, put your price, let people call you. That's Hala. That's my second app.
Wow. So you are heavily into entrepreneurship right now.
Buda, tuna monetize kila kitu. Products. There's something called value. Chala, saizi umenileta hapa, unaona information tunaongea hapa, it's value. So value has to exchange for value. Mi nikupatia value, wewe unanipatia value. Consumers, watu wanatuwatch, mafans hawa, the only value they can give us is support our projects, subscribe on our YouTube pages. YouTube page yangu ni Nonini, RNN iko huko. Like, share.
Wow.
That's the value they can give us because we are giving them value. Jalas, umeleta Nonini hapa, umeleta watu wengi hapa. You're giving people value. That value has to exchange back. Yeah.
Wow. Wow. So tomorrow the big day. Happy birthday. Let me be the first person to wish you a happy birthday.
Shukran, shukran. Humble, humble.
Tomorrow is your big day. Turning 49.
Eh, mzee, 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 Buda, Buda.
Unaingiza mapinga?
Man. Buda, unajua sijafika fourth bado. Fourth sijaingia. Bado miaka mbwekse.
Mbekse.
Tupige fourth. Fourth inachungulia around the corner.
Happy 38, bro.
Yeah. Hapo sasa.
20 years ago you were 18 when you started.
Wake up. Choma nikichachisha.
Ukichachisha ulikuwa 18.
Mzee.
Your view on Gengetone. Wanataka kuniua, nimesema ati Gengetone itaisha. Reckless anataka ameandika pale akatumana Jalas ambiwe. So mimi nikamwambia why hangeweza kuweka statement yangu yote kitu nilisema. Was it just a wave or ni kitu unataka kushikilia mpaka dakika ya mwisho? Unacheki? Because mimi nilisema content itaisha kama itakuwa tu ni ngwati, kuimba juu ya ngwati, ngwatiology na madre, ngwatiology na madre.
Ngwatiology. Yeah. Yeah. Na Madre.
Si wewe mwenyewe uliimba juu ya ngwati,
Kiasi tulicheza, alafu tulicheza na ujanja.
alafu ukatoka juu ya ngwati ukaimba.
Of course, tuka diversify.
By the time ulikuwa unaimba ngoma kama waliotuacha, eh? By the time ulikuwa unapiga ngoma na nani huyu kazo wako siku hizi ameokoka, Lady B Banis, siku ile ulikuwa na watoto ulikuwa yachi huko
Lady B, Lady B, Lady B, Banis. Madada kadhaa na machupa kadhaa.
kadhaa, time mlikuwa mnapiga ngoma na Nameless hii Friday.
Hey, hey. Kudiversify art.
Wekwa wase wa genge tu unaweza waambiaje?
Jalas, nimeavoid your topic for a minute, eh?
Lakini sema.
Presenters wananiita, "Hey Nonini, I like to do a nini with you. I want you to comment about Gengetone." I avoid. Unajua kwa nini na avoid? Watu chukua comment yako and then wanakimbia nayo na wanaiandika venye yao wali understand.
Nonini ameisha sasa Nonini anataka njia ya
Ama amesema hivi. So I avoid commenting. But hapa nita comment leo. Hapa tuko kwa BongaNaJalas.
hapa ndio ile place
Noma iko wapi? Gengetone. One, napenda hawa watu kitu wanafanya. Unajua mimi nikaa budao, so acha niongee kibudaa.
kabisa.
Budaa pia you have to be very careful with your words. Usi when you're ama, unajua niko na kijana 8 years, my son Jaden.
Namjua.
Tabonga juu yake. So Jaden nikimwongelesha kama budaa, I have to make sure I'm very sensitive with him because whatever I say to him will determine how he grows up and how he feels about me while growing up, and that can change his character and can determine the kind of person he will be when he grows up. Same with Gengetone. Siwezi comment too irresponsibly.
Niseme tu anachoma. Kuna mtu anakaa mahali na hiyo kuandika ngoma na kuweza kuweka kwa YouTube ipate a million views, that means the world to them. Don't kill that fire. Don't blow out that candle. Advice. That's why nilifanya CTA. Nilifanya CTA because I don't comment about Gengetone, but I want them to see me talking na wa understand Kenya nasema. Yeah. So like I told you here, si tulianza tukichachisha. But it was a strategy for what? Watu watusikize. Watu walikuwa wanasikiza Lingala, walikuwa wanasikiza mamziki zingine, so we wanted them to listen to us. Then we gave them our message. Hawa watoi wako generation yao, which is a good generation. Wanachachisha kivyao, wana language yao. Na inanibamba mbaya sana because wako malisi tulikuwa. Times have changed. Kuna social media, kuna nini, wako hiyo time. But sasa dynamics are different. What happened is Nigerian music ilianza kuchezwa Kenya mbaya, watu wanacheza Nigeria, Nigeria, Naija, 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 ilichokesha.
Kuna Nigeria night Kenya.
Ma DJ, tunaambia ma DJ jamaa, jamaa, amwe cheza hizi mangoma hivyo, huko kwao hatuchezi.
Hakuna Kenya night lakini
Hawa watu walikuwa na grow up. Wamesikiza kina Nonini, wamesikiza kina JuaCali, wamesikiza kina Nameless. So wanashindwa tutapenyaje? Siwezi fikia Nonini, labda ndakutana naye siku moja. Siwezi fikia Nameless, siwezi fikia studio ya Clemo, siwezi fikia studio ya Musyoka, tutafanyaje? Hawa watoi kwa room zao Kayole. Ile ile strategy yetu, mic ya sistangu, wanatengeza mziki zao hapo.
Chachisha
Mziki zinaweza kuwa they are not mastering si level inafaa, but mziki iko sawa. Wanatengeza mziki yao mali wanaweza na pesa yao. Video si ile ya 1 million ya kina Diamond ama ya kina nani. Video ni ya 50 100 Gs. But video iko na how many views YouTube?
10 million
Thank you. They're using what they have
to be what they are.
to be who they want to be. We can't burn out that channel. We can't blow out that flame. So my opinion of Gengetone is, after Nigerian music came in, our toy will find space yao. Right now, are Kenyans listening to Kenyan music?
Yes, they are.
Attention imerudi.
Kabisa.
Tuko na masikio za watu.
Ndio.
Strategy imework. Sasa kitu tunaweza waambia ni strategy has worked.
Bas.
You have people's attention. Now, show them who you are.
Wow.
When ni reckless. Reckless, onyesha hii raia hapa ndani we ni nani. We ni Mbogi Genje.
Reckless bas.
Mbogi.
Wednesday next week ukae hapa utuambie hiyo story.
Onyesha hii raia hapa we ni nani.
Bas.
Ushapata attention za watu. And you see, kuonyesha we ni nani, kuonyesha who you are as a character, now that builds the what? The brand. Kumbuka ile brand nilikwambia?
Bas.
How people relate to you, that builds the brand. So already washachachisha. Msichachishe all throughout. Attention iko. Sawa. Mangro anasikiza. Sawa. Now give them your message. And that will make you live. Your music will be timeless. That's why muziki zetu mpaka siku hizi zinasikika. And your music will live on. Hawa watu watakuchukia. Wamadha wataacha kukuchukia. Buda, wamadha walikuwa wananisikiza kimya kimya. Lakini wanaambia hapa mtu usisikize Nonini, lakini huko anasikiza. Hata walikuwa wananidungiaga buda, nikiwa kama kijana 18 wanaita. Lakini that's hii haiwezi bro, nguva, manguva haiwezi.
No, naenda. Song number 1 kwa album.
Situdunde
Umepiga wewe na DJ.
na Dij. Yes.
Hiyo ni story ingine.
Song number 2, Chidi Benz.
Song number 2, Chidi Benz.
Unaleta zipi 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 zo, inaitwa Zipi Zo. Yes.
Song number 3.
Video inaanguka kesho, inaitwa this will blow Kenyans because it's not what they thought Nonini would release.
Hiyo ndio inakam.
Number 3, nimepiga na kijana wangu aitwa Levis Brown.
Levis Brown.
Yuko kwa label yangu.
Number 4.
Wajua jina inaitwaje? Watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu.
Wewe, watoto wa Mungu.
Watoto wa Mungu.
Okay, watoto wa Mungu number
3. Video drops tomorrow.
4.
4. Jina gani?
Jina gani?
Nimeandikia mama yangu. Nashindwa nimwite jina gani. Jina zote haziwezi fit uzuri wake.
Any day.
Yeah.
Number 5.
Levels. Kuna kijana nilimpata Machakos anaitwa Kapnea. Kijana mkali sana. I do talent search.
Mbaya.
Kampata akashinda talent search yangu ya Machakos.
Nakumbuka.
Tumepiga levels na yeye. Levels kali sana.
Number 6.
Number 6, buda unani test man. Unajua unafanya ni try kukumbuka hizi mangoma.
Nipatie list picha.
Weke hapo your list. Number 6 pale niko na Ngoma inaitwa Guy, ziko mingi. Wanajishuku of course is there.
Wanajishuku.
Piga na DJ Piera. Piga na DJ Piera. Namba hiyo ni 6. Tuendelee 7.
Number 7.
7 ina ngoma nimepiga bado na Levis Brown because huyu ni kijana anataka aingie kwa industry na watu wamkubali.
Aingie baya. Nataka Ngina mhost. Ngina cheza kama wewe.
Itakuwa fiti sana. Inaitwa Chagua Moja.
Chagua moja.
Tukiendelea kuna ngoma inaitwa Superstar.
Superstar.
Superstar nimededicatea, kumbuka the late Big Kev alishikilia industry sana.
Mwanze.
So me, I try not to forget people.
Mimi niliona siku nilipeleka Big Kev home.
Big Kev, yeah.
Mpaka home ili ni hurt sana.
Yeah. So album ni solid.
Mkiwa na nani? Nani? Jegede.
Jegede hii nia iko huko ma number 11 tunacheza.
Ini. Na cheki hapa mpaka chini.
Ona mpaka chini kwa hapo.
Chagua moja. Naona kuchora.
Kukachora na Chege Chigunda kutoka Bongo.
Kukachora. Chege Chigunda. Hey!
Chege Chigunda rafiki yangu sana.
Mshawahi piga moja na yeye?
Chege kila mmoja ile tulipiga mimi Chege Lady B on my previous album. Chege amekuwa kwa album zangu zote. Chege mshikaji wangu TMK. Chege na Chidi Benz. Those are my people in Bongo. Hao ni mabrother zangu. Yeah.
Mbele mkiwa na Waire.
Waire the love child. Mtu yote ukiona anapiga naye ngoma, I respect him. Na pia yeye ni mgenge true. Mtu yote kwa ngoma yangu ni mgenge true na namrespect.
Au kuona nafasi yangu.
Kuku, tumesema tu ngoja tumechill.
Na hapo ndio respect imeisha.
Wait, tumesema remix.
Si uingize hata kesho. So itoke.
It's Nick bonus track.
Itoke bonus track.
Tumechill
Tumechill, tumechill. No, hawezi toka nini home bila nini?
home. Saizi currently.
Ukitu.
Mask of course.
Hawezi toka bila mask.
Lakini mbota waga number 1. Mbota lazima sana.
You're a watch guy.
I love watches, I love different design.
Wow. Leo ukikutana na JuaCali unaweza mshow.
Jalas unataka kuchachisha. Sasa hizo ni swali gani unaniuliza?
Moja tu.
Hizo ni swali gani unaniuliza?
Ukiweza ambia JuaCali leo, ukikutana naye utamshow.
Hakuna bro. Uliza swali lingine.
Clemo unaweza mwambia.
Clemo naweza mwambia rudi kwa mic, kwa production. Clemo ni producer mkali. Clemo namrespect sana.
So you have nothing to tell Nonini bro.
Clemo Nonini Buda?
Nani to tell JuaCali?
Nonini tena?
To tell JuaCali?
Vipi Buda?
Ah, wacha hizo. You have nothing to tell JuaCali kabisa.
Bro, Clemo ndamwambia rudi kwa production. Clemo siku hizi anafanya hii mambo ya ngoma.
Ngoma na kila kitu.
Naweza mwambia rudi kwa production because his touch na touch ya Lucas Ogopa, they took this industry to another level. I tell him to go actively back on production. Hata kwa hiyo ngoma inaitwa Superstar, nimemwambia Clemo nataka kuona kwa keyboard, yani Clemo ni noma.
Ukifinya finya vitu.
Clemo ni noma. Clemo alikuwa anatengeza beat kwa kichwa yake. Unafanya anatengeza beat. I'd like him back there. Sababu there's something he does to the music industry with his touch.
Wow.
Yeah.
To your fans.
To my fans pale.
Straight on that camera, bro.
Mi kitu tu ndasema ni guys, just thank you for all the support all these years. Mgenge True, my new album drops tomorrow. It's been a minute, najua nimewaweka sana, but I'm back. I hope you'll enjoy the music. Keep supporting platforms like BongaNaJalas. Hizi ni platform zetu za Kikenya by Kenyans. Let's support our own platforms. Let's make our own. Unajua, acha nikwambie Jalas kitu moja. Nilikuwa na boy anaitwa Esther kwa city yangu. Akaniambia abo musicians or Esther CTA yeye ndio fanyaga CTA, ni jamaa mpoa sana.
Boy anaitwa Esther. Oh.
Akaniambia abo musicians and creatives, we've been taken to a level where we're going for corporates to beg for money. Tunaenda kwa corporates ku beg for money. Unajua hivyo ndio lazima tuishi Jalas. Lazima wa sponsor show.
Maze.
Lakini tumesahau kitu moja, ama fans, unaona ama jamaa wana comment hapa BongaNaJalas.
Cheki wasi wana watch.
Ngapi? Live.
1933 wako live.
Live. Jamaa, nyinyi ndio power yetu. Those guys hao 1900 watching live. Hao ndio power yetu. You know why corporates come to you? Corporates come to you is because we're jealous. Because hao watu 1000 wana watch.
Ya hawa si. Na hasi wa 234 wamesubscribe.
Hao wana watch. So lazima wa understand nyinyi ndio power yetu. So kwa nini tunakimbilia corporates to beg for money and money is with our friends? Hawa watu wana watch hawa. Hawa ndio most important because if you have these guys and you're connecting with them, the corporate needs to come and connect to this guy through you. So you won't have to beg the corporate.
Wewe ndio kwe broker.
Wewe ndio broker, wewe ni broker.
Kati ya broker na hawa si.
Lakini wanasahau broker mwisho ukuaga na kwa the owner. So huo ni major. So Buda, unapata power iko kwa mafans, nataka wa understand hivyo. Tukiangalia video za Diamond the other day, the survey came out that most of the views on Diamond's video are from Kenyans. We have no reason BongaNaJalas, RNN and all these platforms kina Abel Mutua, CTA hazina hizo views. Because if we can give Tanzanians those views, why can't we give Kenyans?
We can also do it here.
And once we give Kenyans that platform, ama fans wetu watusaidie hiyo design, corporate atatutafuta. We won't have to go begging to a corporate, a sponsor. They hold the power. So my message to support Kenyan, support anything Kenyan, iko ni platform, YouTube, ingia. All you can do is subscribe. That's all you can do. Or share a link. Hiyo tu umetumake. Thank you.
Wow, big shout out to Saspa City, Saspa City. These are the guys who've made sure that they have the most amazing app that have brought together every single wellness center. When we talk about wellness center, tunaongea mababa shop, makinyozi, maspa and everything, so that you can be able to book your spa session or your kinyozi session or your salon session ndani ya Saspa City.
Yes.
And they've put this into one of the most amazing, amazing app. Go to your Google App Store. Make sure that you download the Saspa City app and make sure that you start downloading and booking for those amazing, amazing moments ndani ya Saspa City. I got it right today. Juzi mlisema Kijaluo yangu ilikuwa na shachi pashi baba. No, no, no. It's called Saspa City. That is what we are talking about. We have to really let it go for today.
Nina noma. Nina noma. Nina noma moja.
Gani hiyo tena?
Haujaongea juu ya madem zangu. Kuna madem zangu nilikuwa nataka tuongee juu yao. Unajua sasa controversy lazima ikame in. I want you to talk about my women. You did all these questions umeuliza Jalas, huwezi ongea juu ya malales wangu.
Buda, leo unajua nilikuwa nataka tu uniambie tu juu ya album. Sasa Madam Toi ni nani basi? Si umetaka noma? Madam Toi ni nani?
Sasa mtu yuko poa. Ni waifre, ni waifre.
Si unacheki.
Na anaishi majuu na mtoi wangu. Lakini hiyo si swali nilikuwa nataka kuuliza. Nilikuwa nataka uongee juu ya mama mtoi ni sawa na namrespect anaishi majuu. Nilikuwa nataka uongee juu ya mama na macovid aliambiwa wewe ng'ang'ana tu iko sawa.
Alikuacha huku na mabaridi mingi.
But kuna mademu wengi niko nao. Mimi nina mademu wengi buda, nina mademu kibao.
Saizi we ni mtu wa mkono tu. We ni mtu wa mkono saizi.
Sasa unafanya nini? But nitaingia tu. But nina mademu kibao.
Kama?
I support women in Mathare. Hao ndio mademu kwa nataka kuongea juu yao. Hao ni mademu zangu.
Ah, Mungu cheki umeenda Mathare. Wewe unataka kusimama Mathare wewe?
Hao ni mademu zangu. Hao ni mademu. Raia ndio itasema buda.
Wewe unataka kusimama Mathare?
Raia ndio itasema. But I support women in Mathare sana.
Of course, yes, you see, even every Thursday there's this groups that have come together. Wanasema tujulishane Thursday, all right?
Yeah. Yeah.
So Tujulishane Thursday is just a conversation about everything that is happening around our society. Na nimekuona mazee unapeleka mapads huko, unapelekea madem nini, unapeleka food, shofko nini, vitu kama hizo.
Yeah. Yes. Ma food nini once in a while shofko.
So I was talking to the guys at Tujulishane. This week peke yake walikuwa wanaongea juu ya maternal health.
Okay.
Na maternal health unajua ni mamadha na madem.
Very important discussions that need to happen.
Unaelewa? Maze, one of the most saddest things, manamba ya madem tu bado wanaenda kuchukua maabortion. Maabortion huko nje. Mademu daily daily. Madem mamadha hawawezi fika OC. Mamadha pia unacheki yani life yao kwa sababu msee hata pads. Unacheki mazee uko Makajiado mazee unasikia dem anakaa chini ya shimo for the past 3 days, ama dem aendi shule for 3 days, 5 days, nini nini for sex mazee, ndio bako pads mazee, aborting.
Blunder. Blunder. Ama selling their body for sex so that they're given money to buy pads, then you end up aborting.
Yani ni noma tu yani.
It's sad. Ni story sad. Ni story sad.
Mpaka unacheki first lady akaingilia hii story, akaanza ma Beyond Marathon nini nini, clinic zikawekwa tu za madem tu hiyo.
Yeah. Yes. Yes.
So maternal health is a very big issue and I hope ukiwa Mathare mazee, unajua sisi kama maboy tukisimamia madem zetu itakuwa poa zaidi.
Yeah. It's important the men talk about issues of women because watu wanaangalia hizi mambo za madem ni tabu. Ati wewe huwezi ongea juu ya pad. I'd like to understand how it works. I'd like to understand the cycle of a woman. If a man talks about it, it's more powerful. Tusiachie madem. Ati tu madem sababu ni pads ni madem wachukue mapads wapeleke madem. Z. It's very important wewe ujue juu ya mwanamke wako. How's her lifestyle? How's her maternal health? It's very important you start knowing. Hii mambo ya kukaa kwa keja mwanamke, wewe enda upike wewe, iko nini pika tuletee chakula hapa. Buda mu pika.
Au ukiwa mtu wangu, au utafurahia mzee.
Wewe upika.
Stretch.
Lakini sasa wewe unajua shida yako, upikagi kwa sababu ya dem, upika kwa sababu kuna njaa.
It's
Now so there's every single Thursday tutakuwa tunakuwa na hii #TujulishaneThursday, and today we are talking about maternal health.
very important.
Free toll number. Kama kuna dem unamjua mazee, she's going through a very hard time, anajaribu kutafuta clinic yenye anaweza wakia ama anaweza enda kuzaa, clinic iko karibu na wewe, shida zile anapitia mazee, saizi time ako na ball, mwambie tu a call, ni free. Atakutana na wasee pale ndani ya toll free line 0 0800 7 222 20. Hiyo namba mazee iko hapo. Let's all be able to support our women in the best way possible. #TujulishaneThursday. Kama unaweza ingia kwa Twitter umecheki na trend nini, this is the story that is trending. Standing with our women, being there for them. Today we are talking about maternal health. Na bro, kama utasimama Mathare, good luck bro.
Yeah. Asante.
Nakutakia mema.
Raia ikisema, raia ikidai tunafuata.
Right, ushaanza kwa mwanasiasa.
Raia ikisema tunafuata.
Mazee, twende lunch. Unataka kula nini?
Tupige miale. Kuna ngwetes fulani nasikia hapa inaitwa chicken in a pocket.
Miale special
Ni kuku imewekwa kwa imewekwa kwa hiyo.
kwa mfuko. Ngwete.
Ngwete. Mluya Buda. Mluya Mukamba.
Huko Gamlu ya Mkamba.
Tucheze.
This is Jalango TV and that was BongaNaJalas. Tomorrow we unleash the best album of the year, album created during COVID. During COVID, what were you doing? Did you make sure that you made the best out of it? Did you make sure that it didn't pull you down? Nonini during COVID put up a 17 tracks album. Inaitwa Mgenge True.
Mgenge True.
Na ndio hiyo sahii ameivaa pale Mgenge True. Go out and get the merchandise. Download the Hala app. Start talking, start making sure that you are able to connect with your friends and family on Hala app. Ile mziki inaitwa Turn Up Music.
Turn up music.
Make sure that una buy music hapo, una download hapo, una stream so that you can make money for the artist out here. Si ati baadaye unaanza kuambia oh, msanii amesota na we mwenyewe haukuwahi buy music yake. Good night, good day, good afternoon. Thank you. Picha clear. We are out.